Promover TV, a home of testimonies.
Ndipo mjomba akatafuta binti huko Tabora, akapiga simu akamwambia mama, nimempata binti ni huyu, wasiliane naye. Binti yule akatuambia nikija huko, alivyoongea na mama akamwambia nikija huko msinibadilishe dini. Basi mama akasema hakuna, hutabadilishwa dini. Akaja na siku ikafika, akatumiwa pesa ya nauli, akasafirishwa kwenye treni, akafika stesheni. Baba akaenda akampokea Mnazi Mmoja. Alivyompokea sasa akashangaa anampokea binti ambaye hana begi, ana nguo tu za mwilini na ndala zake zote ni za mguu wa kulia. Akamuuliza kwani imekuwaje, mbona una ndala zote za mguu wa kulia? Yule binti akasema kwenye treni kulikuwa na msongamano wa watu wengi, kwa hiyo nikakuta tumechanganyana ndara, nimevaa hizi. Alafu nguo zangu stesheni pale Tabora kuna wizi sana, wameiba nguo. Ni ndio maana sina nguo. Basi alipofika nyumbani baba akatueleza kwamba ameibiwa nguo na jinsi alivyoelezwa. Mimi nikachukua nguo zangu nikawa nimempatia ili avae. Lakini kwa siku hiyo ya kwanza nilishangaa baada ya kuona yani macho yake yalikuwa yani yanazunguka sana. Nikawa najiuliza mbona huyu macho yake yani ile gorori ya macho yani inazunguka kama pia. Nikawa najiuliza, lakini nikasema inawezekana ndivyo Mungu alivyomuumba, sikujaji sana kuhusiana na hilo. Basi siku zimepita siku mbili baada ya yeye kuwepo yule binti, na siku ile ya tatu kuna baadhi ya nguo zangu nikawa sizioni. Sizioni ndani, nilikuwa nimeziweka tu pembeni pale tunapolala kitandani, nimeziweka, nikaanza sikuziona. Nikazitafuta sana ambazo zilikuwa ni nguo zangu ambazo hazikuwa rahisi sana kupotea. Nikatafuta sikuziona, nikadiriki hadi kutoa vitu vyote nje, kumwaga vitu vyote, sikuzipata. Lakini tulivyolala, tulivyoamka asubuhi na mapema, naamka nakuta zipo mlangoni, katikati ya mlango. Ikanifanya nishangae, imekuwaje hizi nguo ziko hapa? Yule binti alivyoniona nashangaa zile nguo, akasema dada, vipi mbona unashangaa? Nikawa nimenyamaza kimya. Akasema usiogope, naomba tu unisamehe. Nikamwambia kwani umefanya nini? Akasema nisamehe kwa sababu nilichukua hizo nguo zako. Nikamwambia umechukua ukazipeleka wapi? Akasema hizo nguo bibi yangu alikuja akaondoka nazo hizo nguo, na tunashangaa zinatukimbia, tulipotaka tuzipeleke zinatukimbia. Nikamwambia mlitaka mpeleke wapi? Akasema kuna mahali nilitaka niende, lakini dada mimi naomba tu nisamehe. Nikamwambia sasa nikusamehe kwa nini? Akasema mimi usinione hivi, mimi si mwanadamu, mimi nina nafsi ya chatu, mimi nafsi yangu ni ya chatu. Nikashtuka sana. Akaniambia usiogope, mimi naomba tu nisamehe. Ikabidi nikajivika ujasiri, maana nikakumbuka kwenye masomo ambayo tulifundishwa kwamba inatakikana uwe jasiri. Nikajipa ujasiri, yani japokuwa moyoni naogopa, lakini nikajipa ujasiri. Nikamwambia una nafsi ya chatu? Akasema kwamba ndio, mimi mama yangu alikuwa hana mtoto. Mimi kwanza, mimi na Zinduna aliyoimbwa kwenye nyimbo kama Bahati Bukuku, mimi na yeye hatuna utofauti. Utofauti wangu mimi na yeye, alizaliwa na meno, mimi sikuzaliwa na meno. Nikamwambia kwa nini? Akasema mimi mama yangu alikuwa hana apate ujauzito miaka 6. Akaamua kwenda kwa mganga Sumbawanga, na huko akapewa dawa, akapewa nafsi ya chatu, akapewa roho, moyo wa jambazi, akapewa ngozi na ngozi ya jambazi, akapewa vitu vingi. Alafu akaambiwa kwamba aende akaoge njia panda, na pale njia panda upepo mkubwa utavuma, na ule upepo ukifika ndipo yeye mama atakuwa mjamzito, na mama atapata, akiwa mjamzito atazaa mtoto kwa muda wa miezi 6, na huyo mtoto ataongea ndani ya miezi 6. Ndipo nilipoweza kuzaliwa mimi, na nikaongea na miezi 6, na nilizaliwa mimi na miezi 6. Sasa akiwa anasema hivyo huku mimi natetemeka, yani najipa ujasiri. Akasema kichwa kinaniuma. Mimi nikachukua panado nikaziombea, nikampatia. Nilivyompatia panado ni kama Nimezua yani makubwa zaidi. Akaanza kupiga kelele na watu pale wakawa wanajaa, majirani, msaada watu kuja kumwombea, ukawa na watu wanakuja na wakaja kumwombea. Jinsi yani alivyokuwa mwanzoni alikuwa ni binti mdogo, lakini akawa amekuwa ni bonge sana. Yani ikawa ni ana mwili mkubwa tofauti na awali alivyokuwa. Kwa hiyo baada ya maombi akawa amepoa, karudi katika hali yake. Mimi nikawa na tafakari jinsi ya kumwambia mama, kwa sababu wao walikuwa yani kwa habari ya Mungu walikuwa hawaamini sana sana. Zaidi baba ndo alikuwa na msimamo kidogo na Mungu. Nikawa na tafakari hawa niwaambie au nikawa nimebahatika kumweleza kiongozi tu kule nilikokuwa naabudu, akawa amesema nikazana kuingia kwenye maombi. Siku zilivyozidi kuenda, baada ya wiki moja, yani binti alikuwa na adabu sana kwa mama na baba, akiwaona anawapa pole, anawachangamkia vizuri, yani anawaeleza maneno mazuri ambapo tukaonekana sisi hatuna adabu, yeye ndo ana adabu. Na haswa mimi nikaanza kusemwa, wakati mwingine napigwa, kwa nini naenda kanisani? Binti anasema kwamba kanisani huko dada huyo itakuwa aende kanisani, anaongea vitu ambavyo vya uongo na mama anaviamini. Mama akawa ananipiga sana. Yani ikawa hata kile ambacho nakihisi kwa yule binti nikawa siwezi kuzungumza kwa mama yangu kwa sababu alikuwa akinipiga mno. Basi nikawa nazidi kutafakari kuhusiana na huyo binti ni haswa ni nini. Na siku hiyo akawa ameachiwa mtoto. Alipokuwa ameachiwa mtoto,
Na kabla hujaenda kwa mtoto, huyo binti yeye anasema kwa nini hasa alichukua nguo zako? Yaani alikuwa na shida gani? Kwa nini alikuwa anazipeleka nguo zako kwa bibi?
Alikuwa anasema kwamba hizo nguo akichukua wanaenda kuzipeleka huko wanazifanyia ibada, na kama wakimfunga mtu asizae, hawezi kuzaa atakapokuwa na maisha yake, au kama asifanikiwa wanaenda kutumia hizo nguo, ndipo wanafanya kazi hiyo ya kufunga watu kutumia hizo nguo.
Na kwa hiyo walikuwa wanataka wakufunge wewe?
Ya kwa dhamira yake ndo alikuwa anasema kwamba alikuwa anataka azipeleke huko kwa ajili ya kuzifanyizia hiyo kazi, lakini zilikuta zinawakimbia.
Na kwa hiyo alikuwa hakufahamu kwa namna yoyote, lakini aliamua tu kuja kujaribu ama.
Yani huyo ni kwamba yeye alikuwa anifahamu, lakini hiyo yote ni kwa sababu ni moja ya adui jinsi gani anaweza kufanya mpango. Kama watu wengi sana wanapenda kuagiza wafanyakazi wa ndani mara nyingi sana, yani kama adui akitaka kupata anaweza akatumia njia hiyo, kwa sababu hawezi kuja kuwatumia watoto wako kirahisi rahisi, kivyepesi vyepesi. Anaweza akatumia wafanyakazi kwa sababu wewe hujamjua huyo mtu ni nani na ametoka wapi, kwa sababu jinsi inavyokuwa kuzimu wanaweka viongozi katika area fulani kwamba huyu atakuwa anasimama katika eneo hili na katika anga hili, na wanaangalia haswa kazi kubwa inayofanyika ni kwa ajili ya kuwapinga wale watumishi wa Mungu. Kwa kule huwa wanakaa kikao kwa ajili ya kuangalia ni nani anaenda vizuri na tuunde mbinu gani kwa ajili ya kumwangamiza au kuangamiza familia yao. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni mpango ambao ulikuwa umeupangwa wa adui kabisa kwa ajili ya maisha yangu. Japo maisha yangu na familia pia, lakini haswa alikuwa akiniandama mimi zaidi. Na ndiyo sababu ya kuniandama mimi ni moja ya connection ya shetani. Alitafuta namna ya kunipata tena, akaona jinsi gani anaweza kutumia namna nyingine jinsi ya kunipata au kuangamiza kabisa.
Sawa, tuendelee. Unasema akaachiwa mtoto.
Yeah. Akaachiwa mtoto, na alivyoachiwa mtoto, yani kuna akakuta anaongea maneno mabaya. Kuna mdogo wangu fulani alikuwa yeye anapenda michezo sana ya utani. Sasa siku hiyo akamwambia kwamba naomba usinichokoze siku ya Alhamisi na Ijumaa, maana mimi siku hiyo huwa ninanyonya watu damu.
Na ile kauli ikamfanya mdogo wangu akamwambia mama, na mama akaanza kupata mawazo kidogo na huyo binti. Akaanza kutafakari, inakuwaje kuwaje, mbona anasema usimguse Alhamisi na Ijumaa ananyonya damu, sasa hii yuko namna gani? Basi siku moja mama akaniambia kwamba niende kule kwenye biashara yake alivyokuwa anauza, niende nikasimamie watu walikuwa wanauza kule, wanipatie pesa. Binti yule kule alikuwa na sifa, yani anakula ile nyama za wateja, yani akiambiwa labda nikatie supu nyama zile, azikatekate vipande, anakula nyama zile, anaweza kabakisha vipande viwili, alafu anamwambia mteja toa hela. Yule mteja akisema mimi sitoi hela kwa sababu wewe umekula, anamwambia basi kama hutoi hela tutaonana usiku. Sasa ikawa kwa mtaani ikawa ni tishio la wateja. Wakawa wanazungumza maneno mengi, wakamwambia mama, huyu binti yako huyu usiku anatufuata, anatukaba, tunamuona kwenye ndoto hivi na hivi. Sasa na yale maneno yakawa na jinsi alivyokuwa amekuta amemwambia mdogo wangu, mama akaanza kuingiza mawazo, huyu binti inawezekana kuna shida. Lakini siku tukienda wote mimi na yeye, anaenda mama kwenye friji mle, labda inakuwa kuna soda zimebaki, mara kulikuwa kama ameweka vinywaji pale anauza vinakuwepo. Yani soda zipo ndani ya friji na friji limefungwa na kufuli, lakini yanakutwa machupa yako empty ndani ya friji. Hata kama chakula kilikuwemo mle, kunakutwa masufuria yako empty, hayana kitu. Akiulizwa, mama anafika nyumbani ananiuliza, kwani imekuwaje? Mbona chakula nilirudi asubuhi naangalia chakula hakuna, soda hamna, wewe ndo nilikupa funguo na wewe ndo umefunga. Mimi nikijitetea, mama mimi sijachukua. Ananipiga, anasema wewe ndo ulichukua. Sasa jinsi hiyo mambo yalizidi kuendelea mpaka nikawa naogopa mimi kwenda naye yule binti.
Kwani haukueleza uhalisia wa yule binti kama alivyokuambia?
Kwa muda kadhaa sikueleza, lakini haswa baba siku moja alikuwa amelala, akasikia sauti zikicheka, yani zikicheka kwa mcheko ambao ulimshangaza. Yani sauti zikawa zinacheka ni kama zikicheka ha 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 ha. Sasa wakati yeye akasikia, akashtuka akatoka nje. Alipotoka nje anarudi ndani akasikia kishindo kikubwa sana kimevuma pale. Kesho yake asubuhi akatueleza kwamba hivi kwani kuna nini? Mbona sasa hivi nasikia mambo ya ajabu ajabu usiku? Ndipo akasema hebu tuwe tunafanya maombi usiku. Ndipo tukaanza kufanya maombi, lakini tukifanya maombi yule binti anakaa nje, muda mwingine hataki kuingia ndani. Hapo baba, mimi nikaona baba amekuwa ni mwepesi zaidi wa kuelewa, nikawa nimemueleza kuhusiana na huyo binti. Hapo mama alikuwa bado hajakaza sana kuamini, kwa sababu binti alikuwa na adabu sana na yeye na anafanya vitu vingi ambavyo yeye alikuwa sisi yani anajitahidi kuonyesha juhudi kwa mama kuliko sisi na kuliko mimi, afu mimi naonekana mbaya, napewa shutuma ambazo si zangu, napewa adhabu ambazo si zangu. Wakati mwingine anavunja vyombo, halafu anaenda kuchimbia sehemu fulani akimwambia mama kwamba dada akavunja vyombo kaweka sehemu fulani, mama bila kufanya utafiti kwamba kweli kavunja, yeye anaagiza tu fimbo, ananipiga. Basi mimi nikaendelea kusema Mungu, naomba tu nitetee kwa kweli, kwa sababu mimi nimechoka na huyu binti na baba ameshafahamu. Basi idhihirike na mama aelewe kwamba huyu anayemwazia kwamba ni mwema aelewe kwamba si mwema. Kwa hiyo kwa matukio hayo yalizidi zaidi, hata binti huyo akawa mama akapata ufahamu kwamba huyu binti sasa ananitisha. Akawa ametafuta, kuna kanisa lilikuwa jirani, akawa ameomba kwamba amemwagiza mdogo wangu aondoke naye ili aende akaombewe, akawasindikiza wakaenda aende akaombewe huyo binti. Alipoenda kuombewa pale siku hiyo ilikuwa ni mkutano wa wachungaji wako watano. Walifanya maombi, na baada ya kufanya maombi, kumbe katikati yao kulikuwa na mchungaji ambaye alikuwa hayuko sawa sawa na Mungu. Yaani ana Mungu kidogo na mengineyo kidogo. Sasa yule binti kwa sababu yeye ana nguvu kubwa zaidi, alipoona hivyo akaenda kumng'ata mchungaji yule. Akamng'ata kile kipande cha Nyama akakimeza, alivyo kitafuna akakimeza, na pale akawa amemng'ata kwenye mshipa wa damu, ananyonya damu. Ndipo walipoweza kumng'atua pale na kuanza kujihoji huyu binti ni binti wa namna gani. Mchungaji mwenyeji jioni tukiwa tupo nyumbani tukasikia watu wamefika, wamebisha hodi, walivyokaribishwa wakaingia. Yule mchungaji akasema kwamba nimekuja kwa ajili ya binti huyu wa kwenu, maana alikuja mama mchungaji na wachungaji wengine. Leo kulikuwa na jambo 1 2 3, akatueleza kilichotokea kanisani, na hapo mchungaji akasema sasa naombeni mumpigie simu mama yake ili atoe ridhaa ya kwamba huyu binti aombewe au asiombewe, kwa sababu huyu binti akiombewa hatakuwa mwanadamu tena, atakuwa chatu. Sasa mama yake atoe ridhaa kwamba binti aombewe au asiombewe ili kusudi iwe huru. Basi ikaonekana kwamba apigiwe simu mjomba aliyetutafutia mama yake, aliyetutafutia binti huyo wa kazi, na akapigiwa simu. Mjomba alipopigiwa simu akasema kwamba yeye binti huyo alimuona anacheza na watoto wake pale nyumbani, kwa sababu bibi yake alikuwa amepanga pale jirani, na yeye alipata taarifa kwamba dada yake anatafuta mtu wa kazi. Kwa hiyo akamwambia kwamba kuna dada yangu anatafuta mtu wa kazi Dar es Salaam, na hapo bibi yake akasema sawa aende. Ndipo binti huyo aliweza kuja, lakini kwa muda huo hakujua kwamba yuko wapi. Hakujua yuko wapi, maana pale mtaani waliondoka. Sasa kwa namna hiyo ikawa imeshindikana namna ya kumfanyia maombi, maana tunatafuta namna ili aweze kurejea nyumbani kwao. Na binti yule akaniambia mimi, akanieleza akasema kwamba wanasumbuka tu kumtafuta mama yangu, lakini mama yangu yupo na mama yangu mwenyewe si mtu wa kawaida. Kwa sababu mimi mama yangu aliniagiza nikafanye kazi Mwanza, eneo moja inaitwa Sengerema, na kuna mama moja, ilikuwa ni nyumba ya mama mchungaji. Nilikuwa nina dhamira ya kwenda kuua watoto wake, lakini yule mama mchungaji akawa amegundua anachotaka kukifanya, na alipogundua akawa anaomba sana, na mimi siku hiyo akawa anataka anisafirishe kuelekea Tabora. Tulipofika stendi ya mabasi, na mama yangu akaja pale pale akamwambia, mama yangu akanichukua mimi, tukaondoka, tukaruka, tukafika mpaka kwetu. Kwa hiyo mama yangu mwenyewe sio hata mtu wa kawaida. Kwa hiyo hapo anajihangaisha bure kumtafuta mama yangu. Basi aliweza kuzungumza hivyo baadaye, na akawa akiongea maneno ya ajabu kwamba mama yake yeye si mtu wa kawaida, na yeye mwenyewe mama yake kwanza ana uwezo wa kupigana na mwanaume yoyote na ana nguvu za ajabu, hapigwi na mwanaume yoyote. Na mimi nikawa namueleza kwamba sema basi mama yako yuko wapi. Akawa anasema siwezi kusema, nitakapotaka ndipo nitasema. Na mama huku na baba walikuwa wanajitafuta sasa nauli ili kumsafirisha. Hapo kikawa imezuka hali kubwa ambayo ilisababisha wateja wa kwenye mgahawa mama kupungua kwa kasi, na baba wakati wakaachishwa kazi ghafla. Kwa hiyo wateja wakawa wanaogopa yule binti kuja pale kula chakula, vyakula vikipikwa haviliwi, hela, wateja wakawa wamefungwa. Yaani hata kama akitafuta hela kwa ajili ya kumkopa mtu ili kusudi kumsafirisha binti, ilikuwa ni changamoto. Pesa kila mtu hana, kila mtu anasema kwamba nitakupatia, akitaka apatie pesa, yanatokea matatizo. Ilimradi yule binti akawa anasema mimi siondoki hapa, yani hamtapata hela, haitapatikana hela mpaka anachokitaka kifanyike. Na wakati mwingine tulikuwa tukilala, mimi naota ndoto kwamba yule binti anakuja na kisu. Like nikishtuka hivi kutoka kwenye ndoto na angalia kwa macho hii ya nyama, namuona yuko na kisu kweli mbele yangu. Na baba akafikia akasema muone naficha visu, wakati mwingine akawa anakuja na vijiko. Ikafikia nikasema kwamba basi aachwe tu, visifichwe vitu vyovyote, kwa sababu haswa alikuwa ananifuata mimi.
anichome mimi. Lakini Mungu alikuwa akinitetea pamoja na yeye alikuwa humo, lakini pamoja na yote Mungu akawa ananitetea. Lakini mimi nikasema kwamba haiwezekani, nitatafuta kila namna ili kusudi aweze kuombewa huyu binti au ifanyike mwafaka wa hili swala, itakuwa ni hivi mpaka lini? Ndipo nikawasiliana na mchungaji mmoja yupo Kibaha, ni Kibamba. Siku hiyo wakapiga simu akasema kwamba atakuja tuje tumuombee, ambapo huyo mchungaji kama kwenye kitabu humo ni nimeorodhesha na ambaye ni shahidi wa mambo hayo kabisa, kwa sababu yeye alijionea hali halisi kabisa ya huyo binti. Basi mimi nikaambia mchungaji, walipo nipigia simu mimi kwa asili, tukiwa tumeongea mimi na wao, yule binti huku nyumbani aliloweka nguo zote kwenye maji akiwa hataki kwenda kwa mchungaji kanisani. Ndipo mimi nikachukua nguo zangu nikampatia mchungaji, wakaja mchungaji msaidizi wakatufuata mpaka karibu na nyumbani, tukaondoka tukaenda huko kwa ajili ya maombi. Na alipofika huko akafanyiziwa maombi sana. Baada ya kufanyiziwa maombi sana, lakini walisema anasema mimi nikibadilika, mimi hapa nataka anabadilika. Alikuwa anajivuta ni kama nyoka vile jinsi anavyojivuta, anazunguka mle, na ikaonekana kwamba basi afanyiziwe maombi tu, kitakachotokea na kitokee. Lakini yule binti akasema kwamba mimi naomba niwaeleze, niache tu, nitaondoka nilikotoka, kwa sababu mimi nitabadilika hapa, nitakuwa si mtu, alafu mtanirudisha kule nilipotoka, bora niondoke tu mimi mwenyewe. Kwa hiyo ile watu walifanya maombi kwa kila namna, maombi ya juhudi zote, lakini ikawa hali halisi inaonekana kwamba atakuwa chatu, na yeye kama akiwa chatu inabidi arudi kule alikotoka. Basi baada ya maombi, mchungaji akasema kwamba tuna maombi yakafanyika kwamba kuua chanzo chake kilichotokea kwanza, kwa sababu alikuwa akitumiwa nguvu kubwa sana wakati ule wa maombi. Basi baada pale ya maombi, tulivyotoka kule kanisani kurudi nyumbani, yeye akaniambia kwamba mimi nikifika kanisani, nikikaribia karibu na kanisa lenye nguvu ya Mungu, shetani yangu yale vitu vyangu vinakaa juu ya mti, nikiingia kanisani wananiombea mimi, nikitoka vinanipitia, tunaondoka navyo. Kwa hiyo ni sawa sawa mnacheza mchezo tu ambao hauchezeki. Kwa mimi hapa akarudi akawa amekaa nyuma ya nyumba, akawa analia sana. Analia sana. Baadaye mimi nikamuuliza, vipi, maana muda huo sasa hadi kina mama wote baba wakiona namna gani kitu hawaelewi wananifuata, mtu muombe, muombeni kwa ajili ya hili, muombeni kwa ajili ya hili. Ile amani ya mwanzoni ikawepo, kwa sababu hasa wakawa wameona sasa imekuwa yule aliyokuwa wakimuona kwamba ni bora imekuwa ni tatizo. Ndipo yule binti akanieleza, akaniambia kwamba mama yangu anakufa, na chanzo cha mamangu kufa ni kule mchungaji ameomba. Wameomba, wamemuua mama yangu. Sasa mama yangu amekufa na mama yangu ndio aliyenituma mimi nije huku, ndio maana mama yangu anakufa. Sasa mimi akawa analia, hataki kula, hataki kufanya lolote. Akatoa direction, akasema waulizeni huko, waambieni waende mtaa fulani, afu wakatafute huko mama yangu watampata tu, watapata habari zangu. Sasa siku hiyo kupigia simu mjomba, kupigia simu kwamba nendeni mtaa fulani mkaulize, maana ndo anaelekeza kuhusiana na mama yake. Na kufika mtaa huo kweli, walivyofika wakaelezwa kwamba mzazi wake alikuwepo hapo, na siku hiyo hiyo ndo msiba ulikuwa umetokea. Kwa hiyo huku tukapata taarifa kwamba kuna msiba wa mama yake ambaye ameonekana kwamba alikuwa anaishi katika eneo hilo. Na hapo Mungu akawa amesaidia, amepatikana nauli ili kusudi asafirishwe huyo binti. Na yeye akawa anasema kwamba mimi hata ukinipeleka, mimi hata nikipandishwa kwenye treni, lakini ni sawa sawa na bure, mimi naweza kufika hata hapa bila nauli yoyote. Kwa hiyo binti huyo akawa Wakati huo sasa akawa ameondoka na kuelekea huko Tabora, lakini katika kuelekea huko ni kwamba mazingira yenyewe alivyoondoka pale, baba alikuwa pamoja naye, walichanganyana, ni kama walipotezana, na taarifa tuliyopata ameonekana Tabora. Sasa ikawa inatushangaza kwamba alienda vipi, imekuwaje kwaje, lakini pamoja na hayo tukawa tumeondokana na hilo na mengine mengi.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 30051111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.